Mpo chini ya ulinzi, nyoosheni mikono juu, mnatuhumiwa kuhusika na makosa ya ugaidi. Ni maneno ya shahidi Anitha Mtaro mwenye umri wa miaka 45 ambayo ameyatoa mbele ya Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi katika kesi ya uhujumu uchumi na tuhuma za ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu. Anita anakuwa ni shahidi wa nne katika kesi nambari 16 ya mwaka 2021 ya tuhuma za ugaidi, ambapo leo ametoa ushahidi wake mbele ya Jaji Joakimu Tiganga akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Esther Martin. Ndani ya chumba cha mahakama ilikuwa hivi wakati wa ushahidi wake. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA. Mbali na mambo mengine, shahidi huyo amesababisha kuibuka kwa hoja juu ya saini zake wakati akiandika maelezo baada ya tukio la kukamatwa kwa mshtakiwa Adam Kasekwa na Mohamed Lingwenya, na wakati akisaini fomu ya maelezo katika kituo cha kati cha polisi mjini Moshi. Anita ametoa ushahidi wake wakati akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Esther Martin wakati wa kutoa ushahidi huo, ambapo Anita amedai ya kuwa Agasti 5 mwaka 2020 majira ya saa 12 na dakika 45 alikuwa katika eneo lake la biashara Rau Madukani akifanya usafi, lakini kabla ya kwenda katika eneo lake la biashara alipita saluni kuosha nywele, na akiwa anatoka saluni akienda katika eneo lake la biashara pembeni mwa grocery iliyopo eneo hilo alikuta vijana watatu wakinywa bia huku akisajili laini zao kwa kijana wa mtaani wanaofanya usajili. Amedai kuwa katika eneo hilo kulikuwa na eneo la uwazi na vijana wawili miongoni mwa waliokuwa wakinywa bia walikuwa wakipita kwenda na kurudi huku akiongea na simu. Amedai kuwa baada ya muda walikuja watu wawili ambao baadaye aliwatambua kuwa ni askari polisi na kusikia wakisema, "Mpo chini ya ulinzi, mpo chini ya ulinzi, mnahusika na mambo ya kigaidi, chuchumaa chini, mikono juu." Askari waliwaambia vijana ambao nao walitii amri hiyo. Anita akiendelea kutoa ushahidi wake amedai ya kuwa wakati huo yeye alikuwa kibarazani katika eneo lake la biashara akifanya usafi, ambapo wale vijana walinyoosha mikono wakachuchumaa chini, huku hali ya eneo hilo ilikuwa tulivu, na baadaye walikuja askari wengine. Akiendelea kutoa ushahidi huo amedai ya kuwa alifuatwa na mmoja wa askari hao na aliyejitambulisha kwake kwa jina la Jumanne, ambaye alimtaka asogee eneo la tukio ili wakafanya upekuzi kwa watu hao, ambapo kabla ya upekuzi huo askari Jumanne alijipekua mwenyewe kuanzia kichwani hadi miguuni na hakuwa na kitu. Amedai baada ya hapo askari huyo alimsimamisha kijana wa kwanza na kumtaka ajitambulishe, ambaye alisema anaitwa Adam Hassan Kasekwa, ambaye katika kesi hii ni mshtakiwa wa pili, na alimtaka anyoshe mikono juu na ageuke nyuma ili ampekue. Amedai kuwa Kasekwa alifanya hivyo, na wakati wa upekuzi huo eneo la kiunoni alimkuta na kitu kigumu na kilivyotolewa ilikuwa ni bastola yenye risasi tatu, ambapo mfuko wa kulia wa suruali alikutwa na vipisi, yani kete 58 zilizodaiwa kuwa ni dawa za kulevya. Amedai kuwa mshtakiwa huyo pia alikutwa na simu ndogo aina ya Itel na alipoifungua alitoa laini mbili ya Voda na ya Airtel, na askari Jumanne alimpa askari mwenzake vitu hivyo vyote avishike. Shahidi Anita anadai ya kuwa baada ya upekuzi huo askari huyo alimwomba askari mwenzake ampe fomu mbili ambazo walijaza vitu walivyovipata katika upekuzi na kisha walisaini watuhumiwa hao ambao kwa sasa ni washtakiwa. Shahidi Anita amedai ya kuwa baada ya kumaliza kupekuliwa kwa Kasekwa, upekuzi ulihamia kwa kijana mwingine aliyejitambulisha kwa jina la Muhammad Abdullah ambaye ni mshtakiwa wa tatu, kwa jina jingine ni Muhammad Abdullah Lingwenya, ambaye alikutwa na vipisi 25 vilivyofungwa kwa nailoni, simu kubwa aina ya Tecno nyeusi ambayo ilipofunguliwa ilitolewa laini mbili ya Halotel na Airtel, na pia vitu hivyo vilijazwa kwenye fomu na walisaini. Amedai ya kuwa baada ya kumaliza upekuzi huo askari Jumanne aliwafunga vijana hao pingu na kuwapakiza katika gari na aliwaomba wafuatane wote hadi kituo cha polisi Central Moshi kwa ajili ya kuandika maelezo, na alikuwa na dada yake aliyemtaja kwa jina la Esther. Anita alipotakiwa kuwatambua washtakiwa hao mahakamani hapo, aliwatambua kwa mavazi yao waliyovaa washtakiwa hao mahakamani, huku akiomba mahakama ipokee moja ya fomu ya upekuzi Walizozijaza kwa ajili ya utambulisho na ikapokelewa. Akiongozwa na wakili wa utetezi Jeremia Ntobesia, shahidi huyo amedai ya kuwa saini za fomu yake alizosaini zinatofautiana kwa sababu kuna nyingine alisaini akiwa amekaa na nyingine akiwa amesimama, hivyo haziwezi kufanana. Pia akijibu maswali ya wakili Peter Kibatala ambaye pia ni wakili wa utetezi, shahidi huyo amedai kuwa hakuna siku ambayo mwanaye anamsaidia kuuza hiyo biashara yake, bali yeye huwa anamsaidia kufanya usafi tu kwenye eneo la biashara. Baada ya mawakili wa pande zote mbili kumaliza kumhoji shahidi huyo, shauri limeahirishwa hadi Novemba 2 ya mwaka huu kwa ajili ya kuendelea na ushahidi mwingine.